الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي والنعيمة.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa ni Ramadhani ya 25, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi taufik na rehma ya kuweza kuidiriki siku hii ya leo na kuweza kuifunga siku hii ya leo, kwani kuna wengi ambao walitamani waweze kushirikiana nasi katika kuweza kuidiriki ibada hii ya siku hii ya leo, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kupata taufiki hiyo. Hivyo basi hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa ni kama ada yetu kila siku ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tulisema kwamba kuna dua ambayo ni maalumu na ni mahsusi kusomwa katika hizi siku za mwezi wa Ramadhani. Leo ikiwa ni kama siku ya 25, pia kuna dua yake ambayo ni maalumu kabisa kusomwa ndani ya siku hii ya leo. Dua hii inaanza kwa kusema Allahumma ja'alni fihi muhibban liauliyaik, ewe Mola wangu wa haki, nijalie mimi katika mwezi huu, katika siku hii ya leo, niwe ni mwenye kupenda vipenzi vyako. Unijalie mimi niwe nina mapenzi na wale unaowapenda. Wa muadiyan liaadaik, na vile vile niwe ni mwenye kuwachukia au kuwafanyia uadui wale ambao ni maadui zako. Tabaan, dua ni ndefu inaendelea. Tabaan, katika dua hii unapokuja kuangalia kama ilivyokuwa dua nyingine za siku zote zilizopita, ni dua ambayo ina amali, inatufundisha sisi amali mahsusi kabisa. Amali hiyo nayo ni kutuonyesha kwamba katika huu ulimwengu kuna watu tofauti tofauti na wamegawanyika katika tabia tofauti tofauti. Ulimwengu huu kuna watu ambao watu wao nafsi zao, nguvu zao, kila walichokuwa nacho wamekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, watu wa Mwenyezi Mungu, auliyaullah, mawalii wa Mwenyezi Mungu, wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa yani wale watu ambao wanapotaka jambo lao Mwenyezi Mungu wale watu jambo lao analitimiza. Wale watu ambao wakiinua mikono yao kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haja zao anazitimiza. Watu wa Mwenyezi Mungu, auliyaullah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anafikia daraja anakuwa ni waliyun min auliyaillah, ni mpenzi miongoni mwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna misdaqul awdah ya auliyaillah kama Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile ahali zake wataharifu, na vile vile waja wake waliokuwa wema. Kwa hiyo katika siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu akujaalie wewe uwe una mapenzi ya kuwapenda wale auliyaullah, ya kuwapenda wale ambao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ya kuwapenda wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Katika Quran Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, waambie waja wako, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, la ilaha illa Allah, kwamba kama mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, mna mapenzi na Mwenyezi Mungu, mna mahaba ya dhati kwa Mwenyezi Mungu, basi mnifuate mimi. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba daraja ya kuwa karibu na wapenzi wake kwake yeye ni kitu bora, ni kitu anachokifadhilisha. Allahumma ja'alni fihi muhibban liauliyaik. Unamuomba Mwenyezi Mungu akujaalie ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndani ya siku hii ya leo ya 25, uwe na mapenzi na mawalii na wale wanaompenda Mwenyezi Mungu na wale ambao Mwenyezi Mungu na yeye anawapenda. Al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi katika riwaya anasemaje? Idha aradta an ta'lama anna fika khairan fandhur ila qalbika. La ilaha illa Allah. Maneno mazito haya. Al-Imamu al-Baqir anasema ukitaka kujua kwamba wewe una kheri, wewe ni mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu amekujaalia na kukukadiria wewe kwamba ni katika watu wa kheri, fandhur ila qalbik, rejea katika moyo wako. La ilaha illa Allah. Angalia moyo wako, angalia ndani ya nafsi yako, uangalie kitu gani? Al-Imamu al-Baqiri, tuangalie nini? Al-Imamu al-Baqiri anasema fa in kana yuhibbu ahla ta'ati llahi, huo moyo wako huo ukiwa unawapenda wale watu ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, wayubghidhu ahla maasiyatihi, na unawachukia wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu, fafika khair, basi wewe ni mtu mwenye wa kheri, ndani ya nafsi yako kuna kheri. Kwa hiyo kipimo ni kipi? Al-Imamu al-Baqir alayhi salam anatuambia kwamba moyo wako ukijiona kwamba wewe unawapenda wacha Mungu, wale watu wa Mungu, wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu unawapenda na unawachukia wale wanaomwasi Mwenyezi Mungu, basi fahamu kwamba wewe ndani ya moyo wako kuna kheri. Lakini kinyume chake je? Anasema al-Imamu, wa in kana yubghidhu ahla ta'ati llah wa yuhibbu ahla ma'asiyatihi falaysa fika khair. Ukijiona kwamba wewe wale wacha Mungu ndio unawachukia, alafu wale watu fuska ndio unawapenda, wewe hauna kheri katika moyo wako. Katika huu ulimwengu wa leo, subhanallah, moja ya mitihani tuliyokuwa nayo leo hii, wale watu wa Mungu ndio wanachukiwa. Watu wa Mungu hawapendwi, bali wakionekanwa wanaonekana kwamba wao ni maskini, wao ni ombaomba. Wao angalia nani, angalia wale maimamu wana kazi gani? Angalia wale mashekhe wale. Mtoto anaenda kufundishwa dini, jirani anakuja, unampeleka mtoto wako aende akasome dini, baadaye ataishia kuwa ombaomba tu, hana chochote. Lakini mtoto akileleka anaanza kupiga miziki, atapelekwa studio, baadaye kesho kesho kutwa mfuska, mtoto wa kike anaruka stejini, yuko uchi, mavazi amevaa nusu, na mtoto huyo la ilaha illa Allah akiposti picha yake Instagram au Twitter au Facebook au TikTok, ndani ya dakika 10 tu tayari unakuta kuna 100 of Ks ambao wamesha like na wengine wameshare. Angalia fulani leo, haya mavazi yamekutoka. Nafsi zetu zote zimeelekezwa kwa wale mafasik. Yani sote mahaba dunia tumegeuziwa namna hii. Tunawapenda watu ambao Mwenyezi Mungu anawabughudhi na wanambughudhi Mwenyezi Mungu. Kinyume chake, angalia shekhe aposti mawaidha. Hey, subhanallah, mawaidha yatakaa siku 10, ukija ukiangalia kuna like 20.
Kwa sababu gani? Watu wanawachukia watu wa Mwenyezi Mungu. Al-Imamu al-Baqir anasema kwamba moyo wako ukiwa unawapenda watu wa Mwenyezi Mungu, wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu, na unawachukia wale watu waovu wanaomwasi Mwenyezi Mungu, basi wewe una kheri. Lakini kinyume chake, ukiwa wale watu wanaomtii Mwenyezi Mungu ndio unaowachukia na wale watu wanaomwasi Mwenyezi Mungu ndio unaowapenda, Al-Imamu al-Baqir anasema falaisa fika khair, hauna kheri. Bali hakuishia hapo, anasema wallahu yubghidhuk, na Mwenyezi Mungu anakuchukia wewe, Mwenyezi Mungu hakupendi. Kisha mwisho anamalizia maneno mazuri, anasema walmar'u ma'a man ahab, siku zote mtu yuko pamoja na yule ampendaye. Innal qarina bilqarinin yaktadi. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unainua mikono yako kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ja'alni fihi muhibban liauliyaik, ewe Mola wangu wa haki, nijaalie mimi ndani ya siku hii ya leo niwe ninawapenda wale wapenzi wako, wa muadiyan liadaik, na wale ambao ni maadui zako niwe ninawachukia. Ma huwa almisdaqu alawdah liadai llahi subhanahu wa ta'ala? Almisdaqu alawdah huwa iblis la'natullahi ta'ala alayhi. Mwenyezi Mungu unamuomba akuepushe na Iblis, akuepushe na vitimbi vya Iblis, akuepushe na vipimbi vya hawa mashetani, tabaan mashayatinul jinni wal ins. Mashetani miongoni mwa watu pia nao kuna mashetani hao pia Mwenyezi Mungu akuepushe nao. Hawa ndio wanaopoteza ibada zetu, hawa ndio wanaopoteza amali zetu, hawa ndio wanaopoteza nini hivi vitu vya kheri tunavyovifanya. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuhusia kuhusiana na sheitani, anasema innahu lakum aduwwun mubin, ni adui shetani. Katika aya nyingine anasema fattakhidhuhu aduwa, shetani kwetu sisi nani? Wala tattabi'u khutuwati shayatin, msifuate wala afwan, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate nyayo hatua za sheitani, mwenendo wa sheitani msiufuate. Kwa sababu gani? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kutuelezea, anasema yukhrijunahum minan nur ila dhulumat Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. La ilaha illa Allah. Wale ambao wameamini Mwenyezi Mungu ndio mpenzi wao, wale ambao wameamini Mwenyezi Mungu ndio anawapenda na anawatoa katika kiza kuwapeleka katika mwangaza, anawaongoza katika njia iliyonyooka. Katika kila swala tunasema ihdina sirata almustaqim, sirata almustaqim. Mwenyezi Mungu wapenzi wake ndio anawaongoza katika ile njia ambayo iliyonyooka. Katika moja ya riwaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabiullah Musa alayhi salam, anamwambia hal amilta li amalan qat, ewe Musa, umefanya amali yoyote kwangu mimi? Qal, Nabiullah Musa akasema sallaitu lak, nimeswali mimi kwa ajili yako, wasumtu, na nikafunga, watasaddaqtu, na nikatoa sadaka, wadhakarta, nikaleta dhikri. Qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akamwelekea Musa na kumwambia amma salat falaka burhan, swala kuna dalili nyingi zilikuja kwako wewe, ndio maana ukaswali. Wasaumu junna, na saumu ni kinga kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata kama umefunga hiyo ni kinga kwako wewe. Wasadaqa dhul wadhikru nur fa ayu amalun amilta li, ni amali gani? Dhikri ni nuru, ni amali gani ambayo umeifanya kwangu mimi? Qala Musa alayhi salam dullani ala al-amali alladhi huwa lak, ewe Mola wangu wa haki, nijulishe mimi amali ambayo ni yako wewe.
Mwenyezi Mungu qal, akamwambia Nabiullah Musa, ya Musa hal walaita li waliyan, je, kwangu mimi umemfanya mtu yoyote mpenzi kwa ajili yangu mimi? Wa hal adaita li aduwan qat, na umemfanya mtu yoyote adui kwa ajili yangu mimi? Faalima Musa, hapo Musa akafahamu anna afdala al-a'mal alhubbu fillahi walbughdhu fillah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika leo dua ya leo tunasoma na kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni fihi muhibban liawliyaik, ewe Mola wangu wa haki, nijalie mimi ndani ya siku hii, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, niwe ni mwenye kuwapenda wapenzi wako. Wa mubghidhan li'adaik, na vile vile unijaalie niwe ni mwenye kuwachukia maadui wako. Mustannan bisunnati khatami anbiyaik, vile vile unijaalie mimi kuwa nini, niwe ni mwenye kufuata mwenendo wa mwisho wa mitume wako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenendo wake katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni uswa, ni kigezo kilichokuwa chema. Mumfuate Mtume Muhammad, mwenendo wa Mtume Muhammad. Ni yapi Mtume Muhammad amewaambia muyafanye? Yale muyafanye. Ni yapi Mtume Muhammad amewakataza muyaache? Unamuomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki kwamba wewe uwe ni mwenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad, kama aya tulioisoma mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mwisho wa dua ya leo inamalizia kwa kusema ya asima qulubi nabiyin, ewe mwenye kuhifadhi nyoyo za manabii. Basi inshallah Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na awajalie nyinyi pia tuwe ni wenye kujipamba na ibada yake na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwapenda wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda na kuwachukia wale ambao Mwenyezi Mungu anawachukia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.